Ndugu zangu, ama hutuba yetu katika siku ya leo itakuwa ikikumbushia hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na sahaba kijana Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao. Amepokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Mtume anasema, ightanim khamsan qabla khamsin, zingatia mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Yafanyie kazi mambo matano kabla hujafikwa na mambo matano au haujaondokewa na mambo matano. Anasema shababaka kabla haramik, zingatia sana ujana wako kabla haujakufika uzee. Wasihataka kabla sakamik, na zingatia sana afya yako kabla hayajakufika maradhi. Wa ghanaka kabla fikrik, na zingatia utajiri ulionao kabla haujafikwa na ufakiri. Wa faraghaka kabla shughlik, na zingatia sana fursa ya muda ya uhuru ulionao kabla hujapatwa na lenye kukushughulisha. Na jambo la mwisho akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa hayataka qabla mautik, na zingatia uhai wako kabla hujafikwa na umauti wako. Haya ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaliyothibiti kutoka kwake katika hali ya usahihi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaendelea kutuijia na muujiza wa Jawamiul Kalim aliyopewa na Allah tabaraka wa taala, muujiza wa ujumla wa maneno. Ni maneno aliyoyatamka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, pengine dakika moja haifiki, lakini mazingatio ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni umri wa mwanadamu katika maisha haya ya dunia, pengine zaidi ya miaka 100. Tunafarijika kuwa maneno haya kwanza kabisa aliyoyapokea ni kijana ambaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakufa ana takriban umri wa miaka 13, Abdullah ibn Abbas. Tunapenda sana kumbushia hivi ili watu watakapoona na kujua kwamba hii dini ilisimamiwa na vijana, ilihamiwa na vijana, ilienezwa na vijana, tena wenye umri mdogo kuliko umri wa ujana tunaoufikiria sisi. Inawezekana ikawa ni sababu ya watu kuwaiga vijana hawa. Inawezekana ikawa ni sababu ya watu kujifananisha na vijana hawa, wakajiweka kando na kujifananisha na wengi katika vijana walioko duniani leo hii, ambao mafunzo yao ni mafunzo yanayompotosha mja mbele ya Mola wake na wala si kumuongoza katika yale ambayo Allah yaridhia na kuyapenda. Abdullah ibn Abbas akiwa na umri huu, Qur'ani yote ameihifadhi katika kifua chake. Abdullah ibn Abbas akiwa na umri huu ni bingwa katika mabingwa, ni bingwa katika wanafunzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa kuifasiri Qur'ani, maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anasema Zingatia mambo matano, yafanyie kazi mambo matano kabla hayajakufika mambo matano, au kabla hayajakuondoka mambo matano. Kwanza kabisa, hakikisha unautumia ujana wako katika namna anayoiridhia Allah tabaraka wa taala, katika namna anayoipenda Allah tabaraka wa taala, katika namna anayoifurahikia Allah subhanahu wa taala, na uweke mbali ujana wako na kutenda yale ambayo yanamghadhibisha Allah tabaraka wa taala. Ujana, ndugu zangu, ni tunu ambayo Allah tabaraka wa taala humtunuku kila mja wake aliyeishi katika maisha haya ya dunia, kwa sababu hakuna anayefikia uzee ila hupita katika ujana. Ujana, ndugu zangu, ndio umri mwanadamu anaweza utumia itengeneza vilivyo akhera yake. Ndio umri ambao mwanadamu aweza utumia iboresha, ing'arisha akhera yake. Lakini ujana inawezekana ukawa ni umri ambao mwanadamu atautumia kuibomoa, kuichafua akhera yake. Ujana, ndugu zangu, ni umri ambao mwanadamu akiwa nao anakuwa na nguvu kubwa sana ya kufanya mambo mengi mbalimbali. Anakuwa na hamasa kubwa mno ya kuendea mambo mengi mbalimbali. Anatenda pasina kukata tamaa, anatenda pasina kuchoka. Umri wa ujana. Anaweza mtu jitumikisha katika umri wa ujana, watu wakamuonea huruma, wala yeye asijionee huruma, kwa sababu umri unakubali. Tofauti kabisa na mwanadamu akiupita umri huu. Akifika mwanadamu kwenye uzee, kila kitu kwake yeye kinakuwa ni tabu, kila kitu kwake yeye kinakuwa ni shida. Swala ya rakaa 4 inayosaliwa takriban dakika 10, hana uwezo wa kusimama, anaswali amekaa. Lakini kijana aweza simama hata masaa mawili na asichoke. Kijana anapoweza izuia nafsi yake na yale ya haramu, anakuwa kweli ameutumia umri wa ujana katika kujizuilia na hayo, kwa sababu umri huu ni umri ambao unamuhamasisha kuyafanya hayo. Tofauti na mtu mzee, matamanio ya nafsi yamekwisha kwenda, yameondoka. Aweza ishi tu mtu hata na mke wake ndani, na likawa ni jambo la kawaida, wala si la ajabu wasigusane alau kwa mwezi mzima, jambo ambalo kijana haliwezi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa kufahamu, kwa kujua, kwa kuelewa thamani ya ujana, anasema, anatuambia zingatia mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Zingatia sana ujana wako, utumikie ujana wako katika namna anayoiridhia na kuipenda Allah tabaraka wa taala, kabla haujakufika uzee. Hutokuwa na nguvu tena za kutenda. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika riwaya nyingine, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, hautonyenyuka mguu wa mja kutoka pahala pamoja kwenda pahala pengine. Hatopiga hatua mja siku ya Kiyama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mpaka kwanza mtu huyo yusalu an arba'in, aulizwe kutokana na mambo manne. Katika haya mambo manne Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ataulizwa mja kwanza, wa an shababihi fima ablahu, ujana wake mtu aliuchakaza katika namna ipi? Ujana wake mtu aliupita katika namna gani? Tangu mtu anabale, Mpaka anafikia umri wa utu uzima, miaka 40, 45, 50, ndio anazinduka kurudi kwenye ibada. Umri wote huwa ameupita akiichakaza dunia na dunia ikimchakaza yeye. Mtazame meno yake yameoza, si kwa umri mkubwa alionao, ni mvutaji mkubwa wa sigara, ni mlaji mkubwa wa mirungi, ni mnywaji mkubwa wa pombe na yanayofanana na haya. Mtazame kwenye mwili wake kuna makovu mengi mno. Si makovu haya ameyapata kuna ajali aliipata, ni makovu yanayotokana na ajali ya kupigwa na watu, kwa sababu alisimama akifanya wizi, ujambazi wa mali za watu. Na haya ndiyo tunayoyashuhudia kwa wengi katika vijana wa leo. Ya Rabbi, tunakuomba uistiri miili yetu katika umri wa ujana na yote yasiyofaa kwako wewe. Ndugu zangu katika imani, masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, maneno haya ya Mtume waliyajua, waliyafahamu, waliyaelewa, wakasimama katika namna ya kuihami hii dini, ya kumhami Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kiwango kisicho na mfano, katika kiwango kisichoelezeka, katika kiwango ambacho huwezi ukakifananisha na viwango na umri walionao wengi katika vijana wa leo. Unamkuta mtu ana miaka 30 leo hajui chochote kwenye Qur'an. Ana miaka 30 leo hajui chochote katika hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana umri wa miaka 30 leo hana chochote katika jitihada ya hii dini ambayo kila siku akiamka anafanya jitihada hiyo, kwanza kuipeleka mbele dini ya Allah, kwanza kuiimarisha dini ya Allah, kwanza endelea ieneza dini ya Allah, lakini pia yeye akijiwekea akiba ya kesho yaumul qiyama atakapofufuliwa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Lakini rudi katika maisha ya masahaba, uende ukaone muujiza wa mwitiko wa vijana katika ulinganio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nenda kaangalie muujiza wa kujitoa vijana dhidi ya hii dini katika mazingira yaliyokuwa magumu mno. Ali ibn Abi Talib, mwaka wa 7 Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiishi Madina, Ali ana umri wa miaka 20. Maana yake aliondoka Makkatul Mukarrama akiwa ana umri wa takriban miaka 13 wakati anafanya hijra, anahama kutoka Makka kuja Madina. Kijana wa umri wa miaka 13 anajitoa fidia uhai wake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anahama kutoka Makka kwenda Madina, anamtafuta mtu ambaye atamwacha kwenye kitanda chake, atakaye kubali kuwazuga makafiri wa Kikureishi, vijana wenye nguvu waliokusanyika nje ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa lengo la kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na si madhara ya kumtia majeraha, bali madhara ya kumuua. Ali ibn Abi Talib wala hakufikiria wala hakusita, alikubali uwito wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia, mimi nitalala kwenye kitanda chako, watakuwa wakitazama wanajua wewe uko ndani, kumbe niko mimi. Wala hakuangalia kama wale maharamia wataingia, watafika waanze kumpelekea mapanga yao. Hakuliangalia hili. Alichokiangalia ni mimi kujitoa kuipeleka mbele dini ya Allah, ni mimi kujitoa kumuhami mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kijana mwenye umri wa miaka 13, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anafika Madinatul Munawwara, wanaishi muda mchache, inazuka vita ya Badri, vita ngumu na nzito, vita ambayo Waislamu wana jeshi la takriban watu 310 Wanaenda pigana na jeshi la takribani watu 1000. Tabia ya mapambano ya muda huo, watu hawawezi anza pambana, lazima uwepo mubaraza. Tutapandishanaje hasira? Jeshi moja huku jingine kule. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amesimama, yuko na jeshi la Waislamu dhidi ya jeshi la makafiri wa Kikuraish, ndani yao wakiwemo kina Amr ibn Hisham, Abu Jahal, kina Utbatu ibn Rabia, magwiji wa Kikuraishi hawa, kina Shaibatu ibn Rabia. Ni lazima watoke watu katikati, ima watu watatu kule na watatu huku wapambane. Halafu mkishawaua wa upande ule, ndio sasa hasira zinakamata nafasi, watu wanaanza kupigana. Ali ibn Abi Talib ana takriban umri wa miaka 14. Anatolewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda kufanya mubaraza na Shaibatu ibn Rabia. Baba yake mdogo Hamza anapambana na Utbatu ibn Rabia, baba yake Hindu bintu Utba, mke wa Abu Sufyan. Ali ibn Abi Talib anapambana na Shaibatu ibn Rabia, mpambano wa kumkata na mapanga kiungo kimoja baada ya kingine mpaka anadondoka anakufa. Ushujaa wa kijana wa miaka 14 anaipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Una miaka 30 we leo, hunacho unachokijua kwenye hii dini zaidi ya kujua majina ya wacheza mpira na gemu zote duniani, hata zilizochezwa saa 8 usiku. Huna uhodari wa kusimama usiku kwa ajili ya kuswali, una uhodari wa kukesha usiku kutazama mpira. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaenda pigana katika vita vya Khaibar, bendera ya la ilaha illa Allah amepewa Ali ibn Abi Talib, kakamata bendera, jemedari shupavu. Waislamu wanapata ushindi chini ya uongozi wa Ali ibn Abi Talib akiwa ana umri wa miaka 20. Umri wake wote Ali wa ujana aliupitisha akimtumikia Allah. Hakuwahi upa ujana nafasi ya kuiruhusu dunia imtawale. Alidhibiti ujana wake kuitawala dunia. Si yeye peke yake. Katika vita vya Badri alikuwepo kijana akiitwa Maudha ibnu Ifran ibnu al-Harith, vijana wadogo sana chini ya miaka 13, pamoja na mwenzake Muadh ibnu Amri ibnu al-Jamud. Hawa vijana wawili waliingia katika vita vya Badri si kwa ruhusa ya Mtume, wameingia katika njia ya kujichomeka. Wanamuuliza mtu akiitwa Amru ibnu Hisham almaarufu Abu Jahali, chuki kubwa walionayo jitu hili ni adui kubwa la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, linapenda sana mkera Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shida kubwa tulionayo sisi ni kuhakikisha adui huyu wa Mtume leo anakufa. Wanaulizwa, mnamtaka kwa ajili ya nini? Wanasema liannahu yasubbu rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Jahali tabia ya maisha yake ni kumtusi Mtume wa Allah, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani. Ikiwa mdomo wake umeshuhurika na haya, mtu huyu hana haki ya kuishi, na hakuna fursa ambayo sisi twaweza itumia kumuua kama fursa ya leo katika vita hivi vya Badri. Vijana hawa wakaoneshwa, wakamzingira, ikawa huyu anapeleka upanga wake, akigeuka huku anakula wa huyu, akienda huku anakula wa huyu, mpaka wakamdondosha chini, mpaka wakamuua. Inastaajabiwa baada ya vita kuisha, panasemwa Amru amekufa, waliomuua ni vijana wawili wadogo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaita vijana hawa, Anawauliza, nani kati yenu ambaye amemuua Amr ibn Hisham? Kila mmoja anasema ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawauliza, leteni panga zenu niziangalie. Kila panga wa mmoja kati yao umeloa damu. Anawaambia, nyote ninyi wawili mmemuua Abu Jahal. Vijana wenye umri chini ya miaka 13 ni mashupavu wenye uchungu na ghera na dini yao. Miaka 30 leo huna chochote katika uchungu na hii dini ya Allah tabaraka wa taala. Hutaki jifundisha dini. Umezaliwa ukiwa hujui Uislamu, bali wazazi wako ni Waislamu, umeishi katika maisha ya kuwa ni Muislamu, hunacho unachokijua ndani ya Uislamu, lakini dunia unaijua yote. Hakuna usichokijua katika mipira, hakuna usichokijua katika siasa, hakuna usichokijua katika mambo ya mitaani. Ndugu zangu katika imani, Saad ibn Abi Waqas, kijana mwenye umri wa miaka 17, anashiriki katika vita vya Uhud. Si hivyo, Umairu ibn Abi Waqas, kijana mwenye umri wa miaka 14, anashiriki katika vita vya Badri. Si hivyo, Zaidu ibn Thabit, kijana mwenye umri wa miaka 11, anahama kwa mashaka kutoka Maka kwenda Madina kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Vijana wa leo zaidi ya miaka 30 wako katika vikazi vya kusema mambo ya haramu. Vikazi vyao, wakitoka kwenye drafti anaenda kwenye karata, anaenda kwenye kamari, ndio vikazi anavyokaa. Kijana huyu anahama, anakimbilia kwenye kikazi cha kumwabudu Allah tabaraka wa taala kwa uhuru. Si hivyo ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameenda katika vita vya Badri, kawarejesha vijana wawili, umri wao chini ya miaka 13, bado hawajafikia umri wa kupigana jihadi. Vijana hawa ni Rafi ibn Khadija, kadhalika Sumra ibn Jundub. Walipofikisha miaka 15 katika vita vya Uhudi, wanaenda lazimisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama asiwaache na wakachukuliwa. Yanapotajwa mafanikio ya vita alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, jitihada ilifanywa na vijana hawa. Walitoa akili zao, uhai wao, utu wao kuipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Walifanya jitihada ya hali na mali, walijilazimu kujilazimisha ukaribu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuisoma dini, kuifahamu dini, lakini sanjali na kuijua dini, kuitumikia dini. Wakatoa mali zao, nguvu zao na utu wao. Khandhala, kijana kabisa huyu, anaenda kufa katika vita vya Uhudi akiwa yuko ndani ya hanimuni, yuko ndani ya fungate la kuoa. Tena wanasema wanahistoria, wakati anasikia hayya ala aljihad, alikuwa amekutana na mke wake pasina kuoga janaba, akachomoka na janaba lake vivyo hivyo. Baada ya vita, katika watu waliokufa anakutwa Khandhala amekufa. Uso wa Khandhala umejaa matone ya maji. Masahaba wanaenda tafuta fatwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, vipi huyu amekufa na uso wake umetota maji? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia, Khandhala kama mnavyojua ameoa siku chache zilizopita, alikuwa ndani ya fungate, amesikia uwito wa jihadi, ametoka hali ya kuwa amekutana na mke wake pasina kukoga janaba. Malaikatu Rahmani wamemkosha mtu huyu janaba lake akiwa amekufa shahidi, akaitwa ni ghasilul malaika, kijana. Haya, mimi nijiulize na wewe jiulize, ujana huu tulionao tumeutumikia nini kwenye hii dini? Hivi wewe kwa ujana ulionao mdomo wako umesalimika kula mirungi?
Wewe kwa ujana ulionao mdomo wako umesalimika kuvuta sigara? Wewe kwa ujana ulionao mdomo wako umesalimika kula ugoro? Wewe kwa ujana ulionao mdomo wako umesalimika kuvuta bangi? Wewe kwa ujana ulionao mdomo wako umesalimika kunywa pombe? Ikiwa mdomo wako haujasalimika na hivi, pia vivyo hivyo itakuwa mdomo wako umeshindwa. Ishi katika maisha ya kusoma maneno matukufu ya Allah, kadhalika hadithi sahihi za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ightanim khamsan qabla khamsin, jama zingatieni mambo matano kabla hayajakuondokeni. Mambo matano. Jambo la kwanza, zingatieni ujana mlionao kabla hamjafikwa na uzee, kabla hamjafikwa na utu uzima. Ni kikwazo cha kufanya khairati mbalimbali. La pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akasema, wasihataka kabla sakamik, zingatia sana afya ulionayo. Una nguvu sasa hivi, hauna malaria, hauna maradhi yoyote, una uwezo wa kufanya taharukati mbalimbali. Ndio muda sasa wa kuhakikisha unaitumia afya ulionayo kumwabudu Allah barabara. Itumie afya ulionayo kuijenga akhera yako. Itumie afya ulionayo kuhakikisha unatenda yaliyo mema kwa nguvu zako zote, kabla siku moja afya hiyo haijakuondoka. Utajalala kitandani, hata kuswali kwa kukaa hutoweza, utaswali ukiwa umelala. Hata kuswali kila swala kwa muda wake utashindwa kutokana na mazingira na ukali wa maradhi ulionayo. Muda mwingine utafikia hata kuzikusanya swala zenyewe. Zingatia sana ndugu yangu, na ukitaka kuyajua na kuyaelewa haya, nenda mahospitalini, kazione hali za watu walio vitandani mahospitalini, walioshambuliwa na maradhi wakateseka na maradhi. Anatamani mtu afanye aliyokuwa anayafanya uzimani kwake, hana uwezo tena wa kunyanyuka kitandani. Anatamani mtu afanye harakati zake, hana uwezo nazo, maradhi yamekwisha nyong'onyesha mwili wake. Na ndio Allah tabaraka wa taala akatuambia 54 surati Rum, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, kwamba Allah ndiye ambaye amekuumbeni ninyi kutoka katika udhaifu. Wakati mwanadamu mara ya kwanza anakuja katika hii dunia kutoka katika tumbo la mama yake, ni kiumbe dhaifu dhalili. Akasema Allah tabaraka wa taala, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan, kisha Allah akajalia baada ya udhaifu huo nguvu. Akishafikisha miaka 7 kijana na uwezo wa kukimbia, akamtesa hata mzazi wake hawezi mkimbiza. Pengine mzazi alikuwa na uwezo wa kumwadhibu huyu mtoto, kamshika mikono miwili, anafikia tena hawezi, ana nguvu, anakwenda na umri huo, halafu mwisho wa siku nguvu hizi zinakuja zinaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha Allah anakuja jalia baada ya nguvu zote za ujana, nguvu zote za afya alionayo zinamuondoka, analeta udhaifu, na si tu udhaifu, anapandikiza na utu uzima na uzee. Yanaanza maradhi ndani ya mwili, miguu kila siku mtu inamuuma, akienda hospitali unamwambia hivi na vile, hakuna kingine. Waman nu'amiru nunakisu fil khalqi, kila tunavyomfanya mwanadamu kuwa na umri mkubwa ndivyo tunavyopunguza nguvu ya maumbile yake. Ukishafikisha miaka 60, 65, 70, ute ute kwenye magoti, ubongo kwenye mifupa unapungua. Lazima miguu itauma, lazima itahisi uyabisi, ni kawaida. Ni maneno aliyoyasema Allah tabaraka wa taala. Yazingatie haya ndugu yangu katika imani. Kuna watu walikuwa ni wachapa ibada wazuri, lakini wamefikwa na maradhi, yamewasonga maradhi, yamewakwaza, hawana uwezo tena wa kufunga wakati walikuwa ni mahodari. Masiku meupe kama haya tulionayo yanawapita wakiwa wamefunga, lakini hana uwezo tena mtu wa kufunga, vidonda vya tumbo vishatafuna utumbo wake kwa kiasi cha mwisho.
Ana maradhi katika mwili wake yanayomlazimu kila siku ale dawa asubuhi na jioni, hawezi kukaa na njaa hata masaa matatu. Pengine madawa yenyewe anayokunywa ni madawa makali, yanahitaji lishe ya kutosha. Itumie afya ulionayo kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kuwekeza kwa ajili ya akhera yako kabla hujafikwa na maradhi. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa ghanaka kabla fikrik, na hakikisha unautumia utajiri ulionao kabla hujapatwa na ufakiri. Ufakiri, ndugu zangu, ni mtihani mkubwa katika maisha ya mwanadamu kwenye hii dunia. Uwezo wa kukosa tonge la kuishi kila siku, uwezo wa kukosa uwezo wa kupata mahitaji ya binadamu kila siku, si vitu ambavyo mwanadamu atakikana kuvitamani. Mwanadamu ajishughulishe, apate atachokipata, akiweke kwa Allah tabaraka wa taala. Na ndio sababu ukirudi kwa wema walioishi kabla yetu, hata kabla ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwenye hii dunia wamepita watu wafalme, kina Yusuf, kina Daud, Suleiman ibn Daud ni mtu aliyepewa ufalme na Allah tabaraka wa taala. Hapatatokea katika hii dunia mfalme kama Suleiman alayhi wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Mwanadamu aliyejaliwa kuwa mfalme wa kumiliki mpaka upepo, anamiliki ndege, anajua na anasikia sisimizi wanaongea. Suleiman ibn Daud anamiliki majini na yanamheshimu na kumwogopa na kumtii. Lakini linapokuja jambo la Allah tabaraka wa taala, haraka Suleimani na ufalme wote aliokuwa nao hakuacha mwabudu Allah. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameishi na masahaba zake kina Abu Bakar, kina Umar Abdul Khattabi, kina Uthman ibn Affani, kina Abdurrahman ibn Auf na wengineo. Hawa walikuwa ni matajiri wakubwa katika matajiri wa kisahaba. Walimilikishwa mali nyingi na Allah tabaraka wa taala, lakini mali zote walizokuwa nazo waliziweka katika mikono yao, hawakuziweka kwenye nyoyo zao. Ikawa vyepesi pindipo zinapohitajiwa na Allah kuzitoa pasina shaka. Kwenye nyoyo waliweka akhera. Dunia ya leo watu wanashindwa wekeza kwa Allah tabaraka wa taala. Watu wanaweza sponsor mipira kwa pesa nyingi. Ana bajeti mtu ya kutazama mpira kila wiki na mechi zote anazijua anazo. Hii sikosi, hii sikosi, hii sikosi. Ana bajeti 20,000 30,000 kwa ajili ya kwenda kwenye mabanda umiza kutazama mipira. Hana bajeti ambayo ameiweka kwa ajili ya kuipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Ni jambo la kawaida Muislamu wa leo wiki inampita hajaweza saidia, hajaweza lisha, hajaweza mwezesha alau yatima mmoja, hajamsaidia alau kula ya mlo mmoja maskini mmoja, fakiri mmoja. Ni kitu cha kawaida sana. Hajawekeza kwenye dini ya Allah tabaraka wa taala. Anakuja msikitini anataka feni ipepee apate hewa, anahisi joto. Anakuja msikitini anataka apate maji ya kuchukulia udhu, maji ya kumsafisha akienda chooni, na muda mwingine akienda chooni akaoge. Lakini hajui kuwa feni hizo zikizunguruka zinazunguruka kwa umeme, umeme ambao haupatikani bure. Maji hayo anayoyatumia yanakuja kwa nguvu ya umeme, umeme ambao haupatikani bure. Anahitaji aukute msikiti ukiwa katika mazingira safi. Mazingira safi yanawezekanaje kama hapajaandaliwa vifaa vya kufanya mazingira haya yawe safi? Akili zake anawekeza, anasema Wako watu fulani ndio kazi yao kuyahudumia haya, mimi sihusiki. Pesa yangu mimi kwenye mpira, pesa yangu mimi kwenye siasa, pesa yangu kwenye kamari, pesa yangu kwenye pombe, kwenye sigara na yanayofanana na haya. Ukimtazama anavyotembea nje ashabadilika, hata mikono ameitunisha, anatembea amejaa ardhini, kaannahu la yamutu, kana kwamba hatokufa. Na hii ni tabia ya mtu aliyepewa kipato na Allah tabaraka wa taala, halafu akawa na kibri cha kukitoa kipato hiki katika njia ya Allah subhanahu wa taala. Allah mtukufu anasema katika Suratul Alaq aya ya 6 ya 7, kalla innal insana la yatgha, si hivyo Muhammad, hakika ya mwanadamu amechupa mipaka, amevuka mipaka aliyowekewa na Allah tabaraka wa taala. Muda gani mwanadamu huyu anajiona yeye ndiyo yeye, kwa pesa alionayo aweza mjibu mtu chochote,